Mashabiki wa Yanga wanaonekana kukumbuka falsafa yangu ya uchezaji wa soka. Hiyo ndiyo maana nimekuwa nikipokea meseji nyingi sana za kuniomba nirejee tena kuweza kuifundisha Yanga. Mashabiki wa Yanga wanaonekana kukumbuka falsafa yangu ya uchezaji wa soka. Hiyo ndiyo maana nimekuwa nikipokea meseji nyingi za kuweza kuniomba nirejee tena kuweza kuifundisha Yanga. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo kocha aliwahi kuweza kuipitia kwenye kikosi cha Yanga, azungumzia mabingwa wa kihistoria, na mwenyewe anathibitisha kwamba amekuwa akipokea ama amepokea jumbe nyingi sana kwa maana ya zile ambazo zina mtaka kuweza yeye kurejea kuweza kuifundisha Yanga tena kama kawaida, na yeye anasema kwamba hana tatizo yuko tayari kuweza kurejea katika kikosi hicho ama yuko tayari kuweza kuifundisha Yanga. Undani wa taarifa hii ninayo na kufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe kwanza uweze kujiunga pia kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambie wewe ni special sana kama tayari ulishakwisha kuweza kusubscribe. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yake ambaye hafahamu wapi pa kuweza kufahamu ama kuweza kupata taarifa mbalimbali zenye mwendelezo za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ligi kuu ya Vodacom tunafahamu ilishakwisha kuweza kumalizika, lakini mara baada tu ya ligi ilivyoweza kumalizika siku iliyofuata Yanga rasmi walitangaza kuweza kumfutilia mbali kazi aliyekuwa kocha wa timu hiyo, mzungumzia Luc Eymael, baada ya yeye kusikika akitoa kauli zisizokuwa za kiungwana, lakini pia kauli ambazo tafasiri yake ni ubaguzi wa kwenye masuala ya kimichezo, lakini pia tafasiri ya kauli ambazo alizitoa Luc Eymael hazikuwa za kiwanamichezo. Hizo ndizo sababu kubwa ambazo zilishawishi mabosi wa Yanga kuweza kumfutilia mbali ama kuweza kumfukuza kazi aliyekuwa kocha wa kikosi hicho. Na mara baada tu ya Luc Eymael kuweza kufukuzwa kazi kwenye kikosi hicho, kumekuwepo na baadhi ya majina ama baadhi ya makocha ambao wamekuwa wakitajwa kwenda kuchukua nafasi ya Luc Eymael ya kuweza kukinoa kikosi cha Yanga. Maanake ni kwamba kiti hicho bado kipo wazi mpaka hivi sasa, na Yanga wanatazama kwamba ni nani ambaye anaweza kufaa kuweza kuifundisha timu hiyo. Kocha wa zamani wa Yanga Mholanzi Hans van der Pluijm ameibuka na kuweza kuweka wazi hatima yake ya kutamani pia kuweza kurejea kuinoa Yanga ama kuweza kukinoa kikosi cha Yanga mara baada ya taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana na yeye kuweza kurejea tena ama kuja tena kwa mara ya tatu kuweza kuifundisha timu hiyo ya Yanga. Hizi ni mara baada tu ya siku chache tangu kocha huyo jina lake lianze kutajwa kwenye orodha ya makocha ambao wanawaniwa na Yanga mara baada ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo Belgiji Luc Eymael kuweza kuachishwa kazi. Lakini pia kocha mwingine ambaye amekuwa akitajwa ni Erin Brandt, anaye pia ambaye ni raia wa Uholanzi ambaye jina lake linatajwa kwenye orodha ya makocha wanaotarajiwa kuweza kujiunga na Yanga katika msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ama kocha ambaye anaweza kuweza kupewa kibarua na Yanga. Pluijm amesema kuwa bado viongozi wa Yanga hawajamfuata kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo, lakini yeye yuko tayari kuweza kurejea kuweza kuinoa Yanga ama kuweza kukinoa kikosi hicho kama watahitaji huduma yake katika msimu ujao wa ligi. Pluijm amekuwa akiweka wazi na kusema kuwa hivi sasa amewaachia viongozi wa Yanga ambao ndio watakaochukua maamuzi ya yeye kuja ama kutokuja kuweza kuinoa Yanga. Namnukuu hapa, anasema kwamba mashabiki wa Yanga wanaonekana kukumbuka falsafa yangu ya uchezaji wa soka. Hiyo ndiyo maana nimekuwa nikipokea meseji nyingi za kuniomba nirejee tena kuweza kuifundisha Yanga. Kwangu ngumu kusema ninakuja kuifundisha Yanga, kwani hayo ni maamuzi ya uongozi ambao kama utakuwa tayari kunirejesha basi nitakuwa pia tayari na mimi kuweza kurejea tena. Kwa sasa hivi sina timu yoyote ninayoifundisha, hivyo kikubwa ni viongozi kuweza kunifuata na kufanya mazungumzo na mimi. Kama tukifikia mwafaka mzuri basi nitakuwa tayari kuweza kurudi. Na uzuri wanafahamu na wafahamu wachezaji baadhi ambao bado wapo, niliwahi kufanya nao kazi, hivyo sitakuwa na kazi kubwa. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Hans van der Pluijm, kocha ambaye aliwahi kuweza kuipatia Yanga mataji ikiwemo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na pia anatajwa kuweza kutua ndani ya Yanga, na yeye anasema kwamba amewaachia mabosi kama wataona kwamba nafasi yake ina ama wataona kwamba wanamhitaji, basi yeye atakuwa tayari kuweza kutua ndani ya Yanga. Lakini ana baadhi ya wachezaji ambao aliwaacha, anasema kwamba bado wapo, kwa hiyo ana imani kwamba kama atapewa timu ama kama Yanga wataamua kuweza kumkabidhi kibarua cha kuweza kuinoa klabu hiyo, basi huenda mambo yakaenda vizuri. Na alinukuliwa pia, namzungumzia nahodha msaidizi wa kikosi cha Yanga Juma Abdul Mnyamani, na kusema kwamba wanahitaji kocha ambaye watazoea falsafa zake mapema zaidi, kwa sababu wanaenda tena kuanza ligi kuu wakiwa na kocha mpya. Kwa hiyo hiyo kidogo itawachukua muda kama ataletwa kocha ambaye tena itabidi waanze kuzoeana kwa muda mrefu zaidi na kuanza kuzisoma falsafa zake ama kuanza kuendana na kile ambacho kocha atakuwa anakihitaji. Kwa hiyo baadhi pia wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Yanga na wenyewe wanasisitiza hilo na kuendelea kuweza kuwaomba uongozi kuhakikisha kwamba kocha ambaye watamleta basi anaenda kuweza kuwavusha vizuri ama anaenda kuweza kuwafanya ligi kuu iwe nzuri kwao, lakini pia waweze kupata tiketi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao, kitu ambacho msimu huu hawataweza kuweza kukifanya ama hawataweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa kwa sababu ya kukosa sifa za kuweza kushiriki katika mashindano hayo. Kwa hiyo Hans van der Pluijm vipi, wangapi wanakubaliana naye? Kwa sababu hata yeye anasema kwamba yeye hana noma kabisa, na uzuri ni kwamba anasema amekuwa akipokea pia jumbe nyingi sana ama message kwa lugha ya Kiingereza ambazo zina muomba ama ni kama mashabiki wanakumbuka zile fadhila zake ama yale ambayo aliyafanya akiwa na mabingwa hao wa kihistoria. Lakini kwa jinsi ambavyo watu wamekuwa wakishauri, wakiwemo wachezaji wa zamani wa Yanga akiwemo Ali Mayai Tembele, anasema kwamba Yanga inahitaji kocha ambaye ataendana kitabia lakini falsafa zake na soka la hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini pia Yanga wasiangalie kocha ambaye atakuja kushindana na vilabu vidogo. Wanatakiwa kuweza kuangalia kocha ambaye atamleta basi awe na uwezo wa kuweza kushindana na vilabu vikubwa nje ya Tanzania. Hizo ndo sifa ambazo anahitaji kuwa nazo kocha mpya ama ambazo anahitaji kuwa nazo kocha ambaye atakuja kuweza kuinoa Yanga na si vinginevyo. Kwa hiyo ukitazama ushauri wa watu mbalimbali, wengine pia wamekuwa wakipendekeza kwamba Yanga ni muda mwafaka wa kuweza kufanya maamuzi na kuweza kumpa kocha mzawa timu ama kocha ambaye ni raia wa hapa nyumbani nchini Tanzania kuweza kukinoa kikosi hicho, na akiwa anatajwa Charles Boniface Mkwasa Master, kwa maana yani watu wengi wameshauri hivyo kwamba Yanga wangempa Charles timu aendelee kuweza kuinoa ama awe ndo kocha sasa mkuu wa kikosi hicho na kuweza kuachana na makocha ambao ni wa nje ya Tanzania kwa maana ya wazungu na mambo kama hayo. Kwa hiyo inaonekana imani kubwa watu wameweka kwa makocha kutokea nje na kutokuamini makocha wazawa. Licha kwamba Charles yeye anasema kwamba kwa hivi sasa anahitaji kuweza kupumzika, anahitaji mapumziko. Kwa hiyo tusubiri tuone, na wengi wamekuwa wakimpigia chepuo ama wengi wanashauri kwamba yeye ndiyo ambaye aweze kupewa timu kwa sababu kwanza ana sifa za kuweza kuifundisha klabu hiyo, lakini pia alishawahi kuifundisha klabu hiyo na ikapata mafanikio, wala sio muda mrefu. Kipindi kilichopita tu msimu uliomalizika kwa maana ya msimu wa 19-20, Yanga walivyomfukuza Mwinyi Zahera, Charles Boniface Mkwasa tuliona alichukua timu na jahazi lilienda vizuri tu mpaka pale ambapo Yanga walivyokuja kuweza kumtangaza Lucky Emel kuweza kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Kwa hiyo ngoja tuone mambo yatakavyokwenda. Wangapi wanasema Hans arejee na makocha wengine ambao wanatajwa kuweza kuja kuifundisha Yanga. Karibu yaache maoni yako na nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kuweza kukiandika. Big up sana kwa kila mmoja ambaye tayari alishakwisha kuweza kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kukumbusha uweze kufanya hivyo kama ambavyo amefanya Petro Mwalongo, lakini pia na watu wengine wengi ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV.
Wape salamu.